Mwananchi ana nafasi kubwa kutokana na kazi yetu sisi kama TAKUKURU. Labda hilo lingekuwa la kwanza, kwamba je, kazi yetu ni nini, afu ndio ujue mwananchi ana nafasi gani. Mfano, kwa mujibu wa sheria yetu inayotuongoza, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 70 na mwaka 2007 inataja majukumu matatu makubwa. Moja ni uchunguzi, la pili ni uelimishaji au elimu kwa umma, na la tatu ni utafiti. Sasa mwananchi unamwangalia hivyo wajibu wake katika maeneo hayo matatu. Kwa mfano, la kwanza katika uchunguzi, basi tunataka mwananchi awe wa kwanza kutupa taarifa mbalimbali. Ukija kwa mfano wa elimu kwa umma, pia mwananchi ana nafasi kubwa sana. Kwanza yeye mwenyewe kukataa vitendo vya rushwa. Kwa pale tunajua mwananchi wajibu wake tayari ametekeleza vizuri sana. Tuna mifumo mingi ambayo tumeiweka. La kwanza tunaweza kusema kwanza kutumia tu hizi njia za simu ambazo tunajua tuna simu ambayo tunasema hotline ni 113. Anaweza akapiga nani simu yake tukapokea na akaeleza matatizo yake, akaeleza taarifa hizo nazo tukazifanyia kazi. Lakini hata sheria yetu tu inamlinda huyo mtoa taarifa kwamba akitoa taarifa, zile taarifa ni za siri sana. Mwananchi akitoa taarifa, mtu haruhusiwi kwenda kutoa kumtaja jina, na wala akija au akipiga simu haruhusiwi hata kujitaja jina kwa wakati fulani. Hiyo yote tunataka kumlinda. Lakini tunashukuru sasa hivi kuna sheria zingine zinabadilishwa kwa ajili ya kumlinda mtoa taarifa. Lakini malengo ni makubwa. Malengo tunayaweka katika mkakati. Kwa sisi kama taasisi tunaendesha kwa mkakati. Tuna mpango mkakati ambao tunasema strategic plan. Kila idara na kila maeneo yale tunayosema kwa uchunguzi tumeweka na targets zile. Tumeweka malengo. Elimu kwa umma tumeweka malengo. Cha msingi ni kwamba tumeweka malengo hayo kwa ajili ya kujipanga sisi ndani. Lakini kwa nje tunachotaka ni kwamba mwananchi ajue kabisa kesi zitakao nani lazima zifike mahakamani. Zikichunguzwa lazima zifikishwe mahakamani. Na tunaanzia zile rushwa kubwa. Rushwa kubwa tunataka zishughulikiwe ipasavyo. Na kama mnavyoona kiongozi wetu wa nchi na mkurugenzi wetu mkuu na wote wakurugenzi wote, mpango mkubwa kwamba rushwa kubwa lazima zishughulikiwe kwa nguvu zote.